Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, ndio tunasomea kitabu chake siku zote kwenye kitabu Al-Janaza, anasema sabian ahkamu ta'ziyati wa ziyarati al-qubur, hukumu za mkono wa pole na kutembelea makaburi. Amezungumzia faida nne fupi. Faida ya kwanza akasema watusannu ta'ziyatu al-musab bilmayit wa hathuhu ala sabri wa du'a lilmayit, ni katika sunna kumpa pole aliyefiliwa, na katika kumpa pole unamuhamasisha awe na subira na hasa kumwombea maiti wake dua. Hata na wewe unamwombea dua maiti, unamhamasisha bwana, wewe ni ndugu yake, usisahau kumwombea dua, ndio la muhimu, amekufa, kesho ni wewe, hapa tunapita. Cha muhimu ni kumwombea dua ili na wewe siku utakufa uombewe dua. Waljazau min jinsi al-amal, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, malipo ni kama jinsi ulivyofanya. Unaona wewe uko na tabia au msahau maiti wako kwa dua, hasa hawe mzazi wako, humsahau kwa dua, wallahi Allah atakujalia na wewe watoto hawatakusahau kwenye dua. Na ukiwa unamsahau ndivyo jinsi itakavyokuwa watoto wako watakuwa nakusahau. Waljazau min jinsi al-amal, malipo ni kama jinsi ulivyotenda. Ndio mara nyingi hivyo, ndio mara nyingi mtu asije kuniambia she, mimi mzazi wangu mimi alikuwaga hamwombeagi mzazi wake dua, lakini mimi najitahidi kumwombea wa kwangu. Hapo sasa ni aje? Mimi nakwambia majority Sheikh, nakwambia wingi ndio hivyo. Mimi sikwambia kila siku ni hivyo. Okay, kuna mtu alimuua baba yake, hakuna mtu aliyejua, hakuna mtu aliyejua. Alijua alimuua kisirisiri, walienda shambani kanyonga. Baada ya baba kumchosha na anaona mali ziko nyingi, lakini baba hafi, kaua Sheikh, alificha, hakuna mtu alijua. Wakaishi hivyo mpaka mkubwa. Ghafla tu mtoto wake wako shambani, anambia nataka nikunyonge baba. Mimi na wewe hatuna ugomvi wowote, mimi mali zote nimekuachia, kwa nini unataka kuninyonga? Akasema mzee, mimi najisikia tu nikunyonge bila sababu, sio sababu yoyote, najisikia tu, nasikia na enjoy nikunyonge. Mzee akasema wallahi, ikibidi kuninyonga ninyonge pale. Kwani mzee hapa na pale tofauti, wewe nipeleke pale. Alipomfikisha pale, mzee akamwambia kabla hujaninyonga wewe nikwambie kitu. Hapa ndipo nilipomuuaga mzee wangu, hapa ndipo nilipomuaga, nilipomnyongaga babu yako. Bora tulikuwa tujue. Naam, nimefichaga, kuna mtu alijuaga. Sasa na wewe ninyongee hapa. Lakini kinachonishangaza mimi, babu yako mimi nimemuua kwa sababu alikuwa na mali, hataki kufa, kisha alikuwa ni mbanizi, anazibana. Mimi kuna sababu. Sasa lakini wewe mtoto wangu unaninyonga, unaniua bila sababu. Waljazau min jinsi al-amal, unavyotenda utalipwa hivyo. Ndio mara nyingi Sheikh, na ndio maana mmoja katika mashekhe wakubwa aliulizwa kuhusu mtu mwema. Sheikh, tunataka tujue mtu mwema, mtu mwema anajulikana vipi? Akasema jitazame, unakuwa unaombea wazazi wako dua. Kama unaombea wazazi wako dua, basi uko katika watu wema. Kama unakuwa unawasahau, haumo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathi, kifo mwanadamu vyote vinakatika isipokuwa vitatu, vitendo vyote, miongoni mwavyo au waladin salih. Mtume akasema au waladin yad'u lahu, au aache mtoto mwenye kumwombea dua. Mtume hajasema hivi aache mtoto mwenye kumwombea dua, hapana. Amesema au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema, ndio sharti. Akiwa mwema ndio atakuombea dua.
Kama si mwema amejisahau yeye, anakukumbuka we vipi? Anapofiliwa mtu mkumbushe kwamba kulia sio tija. Naam, kulia kama jinsi inavyostahiki binadamu, rahma ipo kwenye roho, lia. Lakini cha lazima ni kukumbuka kwamba naona kwenda subiria, ndio njia yetu, tunapishana tu nyakati. Na umkumbushe amwombee sana maiti dua, na we umwombee, kwa sababu ikiwa kama ni ndugu yake uanza kamwombea tu pale pale kiliona kiu kasahau, lakini yeye kwa sababu ni ndugu yake hatosahau, hasa ikiwa ni wazazi. Kila akiwa anakutana na mauqif na sehemu ya kuwakumbuka wazazi atakuwa anaombea dua. Na ndio maana Sufyan ibn Uyayna akasema, Allah kwenye Qur'an anatuambia anishkur li waliwalidaik, nishukuru mimi Allah na wazazi wako. Akasema atakayesali sala tano kwa siku atakuwa alimshukuru Allah. Mtu anasema la, wallahi Allah amenineemesha neema nyingi. Kuna wakati Allah ananipa neema mpaka anasema nimfanyie Allah nini ili niwe nimeshukuru. Wallahi hata mimi nanitokea. Kuna wakati nakutana na neema kubwa ambayo uko utegemea kama inaweza kuwa ni ya kwako hiyo neema. Unafurahi mpaka unamwambia Allah, ni Allah nikupe nini? Nikufanyie ibada gani Allah? Ni saumu mwezi mzima, ni saumu miezi miwili, ni sali sala ya usiku usiku wote, ni sali juzu mbili usiku. Allah nifanye nini ili niwe nimeshukuru? Nimalize Qur'ani yote kwa siku 15 ku wiki, ndio nitakuwa nimekushukuru. Sufyan ibn Uyayna anakuambia ukimsalia tu Allah mara tano kwa siku vizuri, kwa utulivu, kwa nyakati zake, wewe mshukuru Allah. Ukiongeza sasa zile sala za sunna ndefu ndefu, nuru na ala nur. Aha, sawa, tumejua alhamdulillah, kumbe Allah shukurani yake ni ndogo, yeye hataki mambo makubwa. Wazazi nao sawa, alisema anishkur li wa liwalidayka, nishukuru mimi na wazazi. Sufyan ibn Uyayna katika ulama wakubwa wa hadithi, alipokea hadithi zake Imam al-Bukhari, anasema na ukiwaombea wazazi wako dua kila sala tano, yani katika hizi sala tano ukimaliza tu, ukiwa katika sala tano hauwasahau wazazi wawili baada ya nafsi yako, utakuwa umewashukuru. Hilo linatosha, sio mambo mengi sana mpaka uende kwenda kupalilia kaburi la mzazi wako, uende kulia kwenye kaburi la mzazi wako. Wewe tumuombe tu dua kila ukimaliza sala yako, usisahau. Usingoje kumtolea sadaka nyingi, usingoje kumtengenezea sijui msikiti, sijui kisima, sijui wakfu, sijui nini. Ukifanya yoyote vizuri, usingoje kumchinjia vyakula. Ukifanya nakubalika, lakini dua usisahau. Kila ukimaliza kusali dua,